Kila siku ya Jumanne hadi Ijumaa kuanzia mwendo wa saa 3 hadi saa 4 asubuhi. Jiunge naye Padri George Mwaniki, Padri mkurugenzi wa Radio Maria Kenya Nairobi, katika kipindi cha Katekisimu ya Kanisa Katoliki.
Dearly beloved, another great moment that you are enriched by the great teaching of the Church as we continue to follow our Lord and accept His invitation that we know Him better, we may serve Him, and eventually we may be with Him in eternity. We also invite our Mother to pray for us and with us that we may understand and appreciate the invitation and the working of His Son in our lives.
Njoo tujifunze mengi ya kuimarisha imani yetu.
May Almighty God bless you, the Father, the Son, and the Holy Spirit. We praise the Lord.
Tunapoanza tafakari yetu asubuhi ya leo, nawakaribisheni nyote kwa sala kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Mungu Baba wa huruma, uliye mwalimu mtimilifu, zidi kujaza nyoyo zetu na fikra zetu na wema wako na kutushirikisha mapenzi yako tulipo katika ulimwengu huu. Zaidi tupe ukakamavu wa kusimama na kile ambacho twakiamini, ndiyo tunapoilinda hii imani yetu tuweze kukusifu na kukutukuza. Tunakushukuru kwa kipaji cha ndugu zetu waliotangulia mbele yako na wakawa wenye haki, ukawakaribisha katika ufalme wako. Tufanye nasi tuweze kuiga maisha yao, na kwa misaada yao ya sala tuweze siku moja kufurahi nawe milele milele na milele, unaishi na kutawala daima na milele. Amina. Mtakatifu Lucia, utuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Katika misa na muangalia hivi na shangaa na yeye. Basi akili zangu zinaondoka katika misa. Sasa unaona hizo ni dhambi ambazo inaweza zitenda. Na nikizitenda zile dhambi si lazima niende kitubio, kwa sababu pia mimi nahitaji kukombolewa, na siwezi kukombolewa pasipo kukubali kwamba ni msaada wa Kristo ambao utanikomboa.
Naam. Naam.
Asante sana.
Naam, shukrani sana. Natumai Saduma George ulikuwa unategea.
Asante sana Saduma George.
Alright. Okay, kuna yule alikuwa anasema kwamba ameelewa jinsi na umuhimu wa kwenda kwenye sakramenti ya kitubio kwa njia ya uaminifu. Nina swali. Okay, hilo limeshughulikiwa. Morning ne okay, right. Kulikuwa na nani hapa? Kuna swali hapa. Ikiwa haupokei unaweza kwenda kitubio. Natumai hili tumeweza kushughulikia.
Tumelijibu mara nyingi sana Tumelijibu mara nyingi sana hilo swali.
Kuna swali lingine hasa kwa kina dada wakiwa katika zile nyakati za hedhi. Kuna yule ambaye alikuwa anauliza.
Na hilo swali pia tumelijibu, lakini ni vizuri kuwakumbusha.
Naam. Naam.
Sasa tulisema kwamba chukulia ule wakati kama wakati unapokumbushwa kuhusu uwezo wako wa kuendeleza kazi ya Mungu. Kwa hivyo si dhambi hata. Kwa hivyo enda tupokee vizuri. Lakini tulisema kama mwanadamu vizuri, at least nawe pia ukuwe sensitive.
Sensitive.
Ukuwe sensitive your own hygiene, usafi wako wewe mwenyewe kama mwanadamu. Kwa hivyo ile kwa vyovyote vile haikunyimi nafasi ya kuhudumu kanisani, kufanya shughuli zako zote. Kama vile unaenda shuleni, unaenda kazini, unaenda kwingineko kule, Mungu anajua yeye. Hakika hata si naamini katika hizo nyakati basi unakumbuka uwezo wake sasa kama mwanamke wa kuleta uhai mpya katika ulimwengu. Si ndio hivyo? Kwa hivyo hiyo haifai vyovyote kuwa kizuizi. Mtu asiweke ile kama kikwazo. Najua kuna baadhi ya mafundisho kule nje kule mitaani ambayo inasema hauruhusiwi. Hapa kwa redio kwa niaba ya mama kanisa tuwasema kwamba umeruhusiwa na una haki kwa sababu wewe mwana wa Mungu katika hiyo hali. Ile si dhambi kwa vyovyote vile. Na uende uweze enda kutubia uanze kusema ati niko katika wakati wangu wa hapana. Hilo halina msingi wowote ule katika imani. Sasa wakati zile nyakati za taifa la Mungu ile Israeli na mambo kama hayo, kulikuwa na mambo kama hayo, lakini kwetu sisi wa Kristo halipo kamwe. Yeah.
Naam, shukrani sana. Na labda ukilinganisha na labda sakramenti zingine ni sawa tu.
Ni sawa tu, ni sawa tu.
Naam.
Sakramenti zote tunazozipokea.
Aha.
Wajua sasa Bwana Subanize, tukifanya vile ama labda tukikubali kupotoshwa na haya mafundisho ya mitaani kule kwamba kuna wakati ambako haustahili kwenda mbele ya Mungu kwa sababu ya maumbile, nature, basi itakuwa an excuse kwamba kuna wakati una shelve, unaweka kando Ukristo ukuwe mwanadamu kwanza. Kwa hivyo unajua tu, kwa mfano sasa wale wanadada wenzetu, kuna wakati basi wao wenyewe wanajitenga na Wakristo wengine, alafu wakati mwingine wanarudi. Sasa hamna wakati kama ule. Unaamka asubuhi kuwa Mkristo Januari, Mpaka December 31st. Hamna siku hata moja ambayo una sababu ya kutohudhuria misa unless ama kutoshiriki sakramenti zingine ama mwingine ya kiimani, unless labda wewe ni mgonjwa ama sababu nyingine ambayo haiwezi kuepukika.
31st.
Lakini sababu ya kimaumbile ile kwa vyovyote vile sio sababu na haitawahi kuwa sababu katika kanisa.
Naam.
Hiyo nayo sio hiyo hatupembelezi, huu ndio ukweli. Ndio ukweli.
Ukweli. Naam. Asante sana kwa kuzungumzia haya.
Yes.
Vile vile ningependa kuwakumbusha wasikilizaji, unayo nafasi ya kuuliza swali lolote hasa kuhusiana na sakramenti ya kitubio ama sakramenti ya uponyaji. Kama kuna swali ama jambo lolote ambalo ungependa kuelewa, unayo nafasi, tuandikie arafa kupitia 23405. Kumbuka kwamba hautatozwa ada yoyote, ama mtandao wa WhatsApp 0740566552. Unayo nafasi vile vile kutupigia simu hapa hewani 0110002009 uweze kuzungumza naye baba paroko wa parokia hii ya Ewani moja kwa moja. Kuna yeye anauliza, good morning Father George Subanis, je, ni vyema kuungama siku ya Jumapili?
Good morning. Nafasi ukipata kupokea sakramenti ya kitubio tulisema haijalishi ni wakati mgani. Manake venye unavyoita ni sakramenti ya uponyaji. Na mioyo yote haihitaji kuponywa kila wakati. Lakini nilisema ni vizuri sana hata sisi Wakristo tukumbuke kwamba parokia zina ratiba zake. Kwa hivyo hata ingawa tulisema sakramenti unaweza kupokea wakati wowote ule, ni vizuri kuheshimu, kwa sababu wakati mwingine, kwa mfano, labda padri anaingia katika misa hata tayari amevest, lakini sababu umeona padri sasa unasisitiza nataka sakramenti ya kitubio, na padri akikwambia naingia misa unakasirika, ama unaona vibaya, unasema padri alininyima, unaanza kunungunika, hey, Father wa radio alisema tunapewa sakramenti wakati wote tunahitaji. Ni kweli, lakini tuwe realistic, isn't it? Kwa hivyo unapoongea kuhusu Jumapili, ni Jumapili saa ngapi? Ratiba inaathiri ratiba ya padri. Kama padri yako available ni vizuri, atakupa sakramenti, lakini kama hayuko available kwa sababu ya shughuli zingine bado za kitume na kichungaji, basi usione vibaya, kwa sababu naamini parokia zote kuna ule wakati ambao umetegwa maalum wa sakramenti ya kitubio. Tujaribu saa zingine. Kwa sababu gani? Bwana Subanis, wajua hata kule kutia juhudi na kule kujinyima ndio ule wakati ambao umetengwa uone kwamba ndio umeshiriki ile sakramenti. Kunaonyesha vile ambavyo unathamini hii sakramenti. Si kwamba umejipata. Unajua kuna wakati wengine hata mtu hayuko katika, hata hajapanga kupokea sakramenti ya kitubio, lakini amepita tu pale kanisani akaona kuna foreni, kumbe leo kuna sakramenti ya kitubio, unakimbia mbio. Hasa ule umaridadi wa ile sakramenti haupo tena. Tia bidii kidogo. Hata chukua muda wako, chukua hata gari, enda mahali kwingine ama enda hata parokiani, ule wakati umetengwa. Deny yourself, acha kazi zako zingine. Katika kule kujinyima tayari umeanza ile safari yako ya kupokea sakramenti ya kitubio, na Mungu atafurahishwa na kule kujinyima kwako. Ile safari unayochukua, ule muda unaotenga kando na ratiba yako ambayo ni na mambo mengi sana, kwa sababu there has to be a sense of sacrifice. And that's celebration, kwa sababu ya dhamana ambayo unaipa ile sakramenti. Kwa hivyo unaweza kupokea ile sakramenti. Hakika sakramenti, Jumapili ni siku njema sana ya kupokea sakramenti zote za kanisa. Lakini kwa sababu ya utaratibu katika parokia zetu, basi tunachukua ile siku ambayo ni mwafaka zaidi. Kwa hivyo si hatia.
Naam. Shukrani sana.
Karibu.
Pengine naomba tuwe na muda mfupi wa mapumziko.
Mapumziko. Hakika hakika.
Naam.
Shukran.
Ave Maria, power to you. Karibu tena mpenzi msikilizaji, nilikwambia kwamba tulikuwa tunajiandaa, Tulikuwa tunatengeneza njia, laying the ground for the morning catechesis with our priest director Reverend Father George, na tayari yuko hapa, tunaendelea tu. Naona kuna baadhi wale ambao wameweza kuuliza maswali kuhusiana na sakramenti ya kitubio. Aha, asanteni sana. Hujambo padre?
Sijambo Bwana Sobani, sijambo.
Naam. Sijambo.
Endelea vizuri eh?
Naam, karibu tena.
Hakika huwa ni furaha yetu tunapokusanyika hapa tena. Nganika tena ndio tuweze kufaana kuliwazana hasa kadiri ya mapenzi ya Mungu inayotufika kanisa lake moja takatifu Katoliki la Mitume.
Naam. Ukweli.
Kwa hivyo sijui hawa ndugu zetu ambao labda walikuwa na mambo ambayo wangetaka tuyagusie, lakini ingawa tulikuwa tunapoongelea kuhusu sakramenti ya kitubio, lakini vile vile tumekuwa tukiongea kuhusu umoja wa kanisa.
Naam.
Na kusema kwamba ingawa tumesherekea hilo ama tumesherekea juma la umoja wa waumini wa Kristo ambalo tulihitimisha ama siku 8 zilisha jana tarehe 25, sikukuu ya kuongoka kwa Mtakatifu Paulo.
Wa Kristo. Naam.
Kuna jambo ambalo ni la maana sana kwetu wa Kristo wa Katoliki, kwamba moja ya nguzo nne za kanisa ni huo umoja, umoja wetu kama kanisa Katoliki, kwamba kutoka ncha moja hadi ncha nyingine ya ulimwengu imani yetu ni moja, manake asili yake ni moja, jinsi ya kusherehekea ni moja.
Ni moja.
Kwa hivyo baada ya kuombea umoja wa Wakristo katika ulimwengu wote, ni vizuri sisi Wakristo tena turudi nyumbani tuweze kujiuliza basi, na huu umoja je, upo kati yetu? Na ni jinsi gani basi tunaweza kiri ama imani yetu inaashiria huu umoja? Na hili jambo ambalo tulipata kwa umakinifu zaidi katika kanuni yetu ya imani. Pale tunatokili na sadiki wa kanisa moja takatifu Katoliki la Mitume.
Kanuni ya imani. Naam. La mitume.
Sasa iwapo ule umoja upo ndani yetu, basi hata unapoongea kuhusu umoja wa Kristo haitatuwia vigumu, manake ni kitu ambacho tayari kinasi hali hii ya umoja, unaona.
Ukweli. Umoja. Naam.
Na sasa huu umoja pale katika ile sala tulionukuu, nakumbuka tukinukuu ile sala ya Kristo anaposali, sijui kama nitaweza kupata hiyo nukuu moja kwa moja kwamba anaposali, ninaombea wawe moja, aha, nilipo wawepo, aha, walipo niwepo, kama vile nilivyo ama nilivyo pale ulipo. Kwa hivyo Kristo anaombea waumini wote kwa ule wakati mitume wawe na umoja kama Mungu Baba, Mungu na Mwana walivyo na umoja.
Walivyo na umoja.
Ni wakati wetu wa kueneza sasa kulinda ule umoja kama Wakristo. Na hili halitawezekana iwapo basi tunajipata wakati mwingi tumekwazwa na dhambi. Maanake dhambi ndio inaharibu ule uhusiano wetu. Maanake katika dhambi basi tumejitenga tayari na kanisa. Kwa hivyo sakramenti ya kitubio ni njia moja ambayo inatufaa ama turekebisha, inaturegesha katika ile umoja.
Ukweli. Naam. Umoja. Naam.
Maanake ni katika sakramenti ile ya kuzaliwa kwa mwanzo kabisa, sakramenti ya ubatizo ambayo tunafanywa washirika wa mwili huu wa Kristo.
Naam.
Sawa sawa. Kwa hivyo ule umoja tunaanzia pale. Lakini unaharibika vipi? Maanake hili ni tendo la kiroho Hili ni tendo la kiroho, is a spiritual act.
Spiritual act.
Hivyo punde tu dhambi inapoingia katika maisha yetu, katika mioyo yetu, basi inaharibu ule umoja wetu. Na inapoharibu ule umoja wetu, basi Mungu katika huruma yake na fadhili zake anatupa nafasi ya kurejea katika ule umoja kwa njia ya sakramenti ya kitubio.
Kitubio.
Kwa hivyo haya mambo yanavyoendelea yanaoana Yanaoana.
Naam.
Kwa hivyo hamna tofauti ama tuseme kwa sababu kuna mtu ameuliza swali la kitubio ama tumeanzia pale kuongea kuhusu kitubio, mbona tunachanganya haya mambo? Ni kweli tunayachanganya, lakini ni kwa sababu ni kitu kimoja, ni kanisa ni moja takatifu Katoliki la Mitume, na yote tunayoyashiriki, tunayoyasherekea asilia yake ni Kristo mwenyewe.
Naam.
Sasa sijui, sidhani kuna swali ambalo labda lina zua joto sana hivi kwamba tunaweza kuligusia, lakini kwanza tuongee kuhusu huu, tuzidi kuongea kuhusu huu umoja, hasa umoja wa kanisa Katoliki. Sasa si umoja wa Wakristo, tuelewe vizuri sana vile ni kwamba tunapokiri katika kanuni yetu ya imani tunagana umoja huu wa kanisa.
Naam.
Na umoja huu asili yake kulingana na mafundisho ya mama kanisa ni hili kwamba kanisa ni moja kutokana na chanzo chake. Mfano wa hali ya juu ya msingi wa fumbo hili ni umoja katika utatu wa nafsi za Mungu moja. Hili tayari nimeligusia, kwa hivyo sitarejea tena. Baba na Mwana katika Roho Mtakatifu. Kanisa ni moja kwa sababu ya mwanzilishi wake, kwani Mwana aliyemwilisha katika nafsi amewapatanisha watu wote wa Mungu kwa msalaba wake, akianzisha umoja wa wote katika taifa moja na mwili mmoja. Kanisa ni moja kwa sababu ya roho yake.
Roho Mtakatifu anayekaa ndani ya waumini, anayejilaza na kulitawala, anayelijaza kuniradhi na kulitawala kanisa lote. Anaufanya umoja huu wa ajabu wa waumini na wanaunganisha wote kwa undani sana ndani ya Kristo aliye msingi wa umoja wa kanisa. Kwa hiyo yeye ni kiini chenyewe cha kanisa kuwa moja. Maneno mengine yote ambayo tutayasema, lakini tutakuwa tunarudia hayo kwamba sawa, Mungu Baba katika ulimwengu huu kwa njia ya mwanawe ametukomboa, Roho Mtakatifu anaturegesha kwa utakaso katika ile njia ya Mungu Baba. Basi ni ule umoja ama ulio mpangilio wa Mungu tangu mwanzo, tuumbe Mungu kwa mtu kwa mfano wetu. Sasa ule mfano wa Mungu basi, kwa sababu ni umoja, manake Mungu ni umoja, hilo ndilo ambalo tunalilinda, eh? Sasa kunaye huyu baba wa imani hasa katika anayekiri hili, wacha nisiguzie hilo kwa sasa, lakini nitaguzia baadaye. Lakini tuambiwa hivi kuhusu kanisa letu kwamba hili kanisa moja tu la Kristo linaloliungama katika kanuni kwamba ni moja takatifu, Katoliki na la kitume. Hali hizo nne zilizoungana bila kugawanyika kati yao zaonyesha sifa za lazima za kanisa na za utume wake. Kanisa halijipi hali hizi lenyewe, ni Kristo ambaye kwa njia ya Roho Mtakatifu analijalia kanisa lake kuwa moja, takatifu, Katoliki na la kitume, na ni bado yeye aliyeliita kuitekeleza kila moja ya hali hizo. Jambo lingine ambalo ni la maana sana, wapendwa wa Mungu, katika kule kupokea sakramenti ya ubatizo ama sakramenti zingine zote zile ambazo zinatufanya wana wa Mungu na kutufanya taifa moja, tukumbuke tulisema kwamba Mungu ndiye huanzisha hali yetu ya kuongoka. It's God who initiates conversion in us. Mungu ndiye huanzisha hali yetu ama tamanio letu la kuongoka. Roho wake ndiye huwa anayeyusha nyoyo zetu na tunatamani kuongoka. Hivyo basi ndio tunasema hii kwamba huu umoja tunaongea kuhusu si bidii yetu kama wanadamu. Hapana, ni tendo la kiroho, ni tendo la Mungu mwenyewe kupitia kwa mwanawe Bwana wetu Yesu Kristo aliye mwanzilishi wa kanisa lake. Lakini sasa ninapokubali ule mwaliko na niwe kipengee cha mwili mmoja, basi naamini ama nakubali kwamba nitaendeleza ule umoja, na basi inakuwa jukumu langu, jukumu lile lililo la kimungu aliyeanzisha kanisa moja. Ninapokuwa mshirika wa hili kanisa lililo moja, basi unakuwa wajibu wangu kuendeleza ule umoja, lakini si kwa uwezo wangu, bali ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Na hapa ndipo basi twahitaji ule unyenyekevu wa kipekee sana na imani thabiti kwamba Roho Mtakatifu analiendeleza kanisa hili takatifu la mitume na la Katoliki. Na hivyo basi katika hiyo imani tutakubaliana na baba zetu wa imani wanaposema kwamba ni fumbo la kushangaza, fumbo la kushangaza hivi, kuna baba mmoja tu na ulimwengu, neno moja wa ulimwengu, na pia Roho Mtakatifu moja tu popote yule yule. Kuna pia bikira mmoja tu aliye mama. Aha, na ndugu yetu hapa anapenda kumuita kanisa. Tertullian huyu ndiye anayenukuliwa na ile wakala na ile tulisema juzi Unitatis Redintegratio. Umoja wetu katika tofauti zetu. Basi tuambiwa nini? Kwamba iwapo hakika imani yetu ni katika Mungu, hatung'ang'ani kuamini katika umoja, maanake yeye tayari ni mmoja. Hata ingawa sasa ni katika ule Utatu Mtakatifu, ili jambo tatu aligusia kuliguzaguza hivi, maanake wakati wake unaje wakati apoongea kuhusu Utatu Mtakatifu kwa undani. Lakini huo umoja uliopo ule ndio ambao twashirikishwa iwapo twatamani hakika ushirikishwa. Na nirudie tena, tumesema hili ni tendo lake, kwa sababu tumesema kwamba kanisa halijipi hali hizi lenyewe. Sio mimi na wewe na mwenzetu ambaye tunajipa ule umoja, hapana. Lakini yule aliyetuita tukamfuata, yule anayetufanya upya wana wa Mungu, basi ndiye anayehakikisha kwamba tuko katika umoja huu wa kanisa hili Katoliki la kitume na takatifu. Na ndio basi kwa sababu ya utakatifu wake, ya umoja wake Katoliki na udhabiti usiotikisika, isemavyo mtagusiko wa kwanza, ni sababu kubwa ya daima ya kusadikika na ushahidi usiokwama wa utume wake wa kimungu. Utume wa kimungu. Maanake iwapo Mungu ni umoja, kwa sababu Mungu hakika ni umoja. Iwapo tuamini kwamba Mungu ni umoja, lile ambalo kanisa linatekeleza ni ile nia iliyo ya Mungu. Ndio tunasikia tukiambiwa kwamba pale mwanzoni Mungu Baba alinena na manabii. Sawa sawa? Akanena na mwanawe Bwana Yesu Kristo, na kwa sasa ananena nasi kupitia kanisa lake hili ambalo ni mwili wa huyu Kristo. Kwa hivyo kanisa ni tendo lake Mungu.
Na huyu Mungu ni umoja. Na kama Mungu ni umoja, basi hilo tendo lake lazima basi liwe na umoja. Na huu ndio umoja ambao twatilia mkazo zaidi. Basi inakuwa changamoto kwangu na kwako wewe, iwapo mimi ndio nimekuwa kisiki hapa na pale wa huu umoja. Msimamo wangu ni upi? Mchango wangu ni upi katika umoja huu? Mimi ndio nilikuwa nikileta mafarakano, mimi ndio nimekuwa labda hapa na pale naleta mkwazano hapa na pale, ama imekuwaje? Nimekuwa nikifuatilia, nimekuwa nikizingatia, nimekuwa nikilinda huu umoja, ama nimekuwa nikisabaratisha kanisa kwa njia moja, tukasema kwa ile njia ya dhambi, na kwa njia nyingine ni ile imani ambazo ni potovu ambazo hazina msingi katika mafundisho ya mama kanisa. Tunaambiwa hivi na mababa wetu wa imani kwamba toka mwanzo kanisa hili moja limejionyesha pamoja na tofauti kubwa zinazotokana na namna mbalimbali za vipaji vya Mungu au wingi wa watu wanaovipokea. Katika umoja wa taifa la Mungu, tofauti za watu na tamaduni hukutana. Miongoni mwa mashirika ya kanisa kuna tofauti za vipaji, kazi, hali na namna ya maisha. Katika umoja wa kanisa yako kihalali makanisa yanayofurahia mapokeo yao ya pekee. Utajiri mkubwa wa tofauti za namna hii haupingi umoja wa kanisa. Hata hivyo, dhambi, narejea hivyo. Utajiri mkubwa wa tofauti za namna hii haupingi umoja wa kanisa. Hata hivyo, dhambi na mzigo wa matokeo yake hutishia siku zote paji la umoja. Hata mtume lazima ahimize kuhifadhi umoja wa roho katika kifungo cha amani. Wapendwa wa Mungu, tumeambiwa katika waraka kwa Waefeso, unaposoma pale sura ya 4 mstari wa 3 kwamba kuhifadhi umoja wa roho katika, lazima tuhifadhi umoja wa roho katika kifungo cha amani. Sasa ni Mtakatifu Paulo ananena nasi. Na ananena nasi kama sisi ambao tumekubali kwamba tutamani na twakusudia kuendeleza ule umoja wa Kristo kama mwanzilishi wa kanisa. Twatamani tukiwa viungo vya huu mwili wa Kristo, kanisa lake, kila mmoja wetu katika mchango wake, haijalishi tamaduni zako zile ambazo zimekuwepo pale mbeleni, haijalishi kazi unayoifanya, haijalishi hali yako, lakini kiroho sasa na matendo ambayo inatokana na ule msukumo wa kiroho inakuelekeza kushahidia kwamba Kristo ndiye Bwana. Zaidi ya hayo ni katika umoja wetu sadaka zetu zinakuwa stahilifu pale kila mmoja anapotekeleza wajibu wake kadiri ya kipaji alichojaliwa. Si kwamba anawadharau wengine, si kwamba hata mwenyewe ajidunisha, bali anatambua kwamba ule mchango wake kama mwanadamu, kama Mkristo, basi unazidi kuimarisha kanisa, ndio liendeleze kazi ya kitume. Manake that's very very important. Ndio tunasema ni takatifu, ni la kitume. Is apostolic. Apostolic as in what? Sawa. Wa kwanza waliopokea na kuliamini na kuliendeleza ni mitume. Lakini hawakulipokea likawa ni utume wao. Ni utume wa Kristo. Kwa hivyo walivyojaliwa hali ya utume ndani yao, wanapowafundisha wengine utume nao wanaoendeleza. Hiyo basi imekuwa ni ile kile nilichokipokea mimi kwa ajili ya wokovu wangu, sawa, katika umoja wa ndugu zangu, ninapokitumaini na kifanya kiwe ni changu, hatimaye ninawafundisha wengine kufanya vile. Kwa hivyo kunakuwa na ule uendelevu wa utume. Tunapompokea Kristo na mafundisho yake, tunapompokea Kristo na kanisa lake, tunapokea hali hii ya kuandaa na kusherekea sadaka ambako ni Kristo anarejelea kila wakati, basi tunaendeleza na kuwapisha wengine na kuwa ile tunasema kuwatia motisha, kuwa encourage na wao vile vile waendeleze. Kwa hivyo kanisa katika ule umoja wake lazima kuwe na ile hali ya kitume. Iwapo nitajipata na shughulikia tu wokovu wangu peke yangu pasipo kuendeleza ndio wengine waweze vile vile kutamani huu wokovu, kidogo pale kuna dosari. Manake nilivyojaliwa kwa fadhili na huruma ya Mungu, nami sina budi kuendeleza hilo ambalo nimejaliwa. Huo mwito ni wetu sote, kwa sababu tunapotekeleza vizuri katika umoja wa kanisa, hakika tutaweza kuwakaribisha wote wapendwa, ndio waweze na wao kufurahia wema huu wa Kristu na Roho wake kutuelekeza. Tumesema hivi, utajiri mkubwa wa tofauti za namna hii haupingi umoja wa kanisa. Yeah. Manake katika hiyo diversity, katika zile tofauti tofauti, unakuwa utajiri. Manake kila mtu anachangia katika hali yake, lakini kuchangia kwake kumeelekezwa kwa njia fulani. Sio tu kuchangia kadiri ya matamanio yako wewe mwenyewe, kadiri ya matamanio yangu mimi mwenyewe.
Ni kuchangia kutokana na uwezo wangu, lakini naipa uelekeo ama uelekezi unaoambatana na mapenzi ya Kristo, kama vile tumetwaliwa, kama vile tumeelezewa na mitume wenyewe. Na hawa mitume maisha yao sawa tunayo yanukuu kama historia, lakini yao sio historia, ni kitu ambacho kinafaa kuwa hai. Manake wanapoondoka katika ulimwengu huu katika hali yao wanadamu, basi wanaacha ule utume kwa wengine waliowafuata, na baadaye na wale wameachia wengine. Na sasa ni wakati wetu wa kuishi ule utume Kristo aliojalia. Tunaambiwa kwamba katika kitabu cha Matendo ya Mitume, na wao waliishi pamoja. Nilisema hivi jana, nitarudia tena. Na wao wakaishi pamoja pasipo na mhitaji kati yao. Kwa sababu gani? Vitu vyote vilikuwa vinagawanwa kadiri ya mahitaji ya kila mtu. Kwa sasa basi, katika mahitaji yetu ya kiroho inakuwa mahitaji ya kanisa. Mahitaji yangu ya kiroho, mahitaji yako ya kiroho inakuwa mahitaji ya kanisa. Na ninapoileta kwa uaminifu, hakika kanisa inatoa sala kwa ajili ya lile, naye Mungu Mwenyezi anatujalia kadiri ya tunavyosali katika ule umoja. Naam. Katika kuzidi kutafakari hili, kanisa lauliza hili swali ambalo ni la mno. Ni vifungu gani hivi vya umoja? Vifungu gani hivi vya umoja? Ni nini ambacho chatuunganisha? Zaidi ya kuwa twasherekea Kristo umoja ambaye alitukomboa kwa msalaba umoja, twaongozwa na Kristo umoja, twaongozwa na Roho umoja, sisi ni wana wa Baba mmoja katika kama hali yetu kama wanadamu, na sisi ambao tushampokea Kristo na sasa tumekuwa wa Kristo vizuri, ama tumedhamini Kristo kujigawa kwetu kutushirikisha umungu wake, basi ni vifungu gani hivi vya umoja? Tuambiwa kwamba zaidi ya haya yote ni upendo, ndio kifungo cha ukamilifu. Lakini umoja wa kanisa lililo safarini unathibitishwa pia kwa vifungo vinavyoonekana vya ushirika. Upendo mwanzo kabisa ndio wa utimilifu. Lakini upendo lazima uweze kuonekana. Utaonekana vipi? Tuambiwa kwamba utaonekana katika shirika ama katika ushirika wa waumini. Na huu ushirika upo katika ungamo la imani moja iliyopelekewa kutoka kwa mitume. Na ndio tumesema kanuni ya imani, na sadiki kwa Mungu mmoja, muumba wa mbingu na dunia na vitu vyote vinavyoonekana. Na sadiki. Na sadiki, na wewe unasikili pande wako na sadiki. Iwapo basi tunasadiki kwa Mungu mmoja, inamaanisha kwanza basi imani yetu asili yake ni moja. Inaposadiki kwa Kristo mmoja, mkombozi wetu ni mmoja. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, basi anayetusafisha basi ni mmoja. Na sadiki kwa kanisa moja Katoliki, basi tu wakuwa viungo vya mwili mmoja. Na sadiki kwa maondoleo ya dhambi, basi twasafishwa sote, na hivyo basi twaregeshewa ile hali timilifu tunayo tupata kupitia kwa sakramenti ya ubatizo. Ndio, ungamo la pili ama kifungo cha pili kinachoashiria umoja wetu ni adhimisho la namna moja la ibada za kimungu, hasa la sakramenti. Tumekuwa tukiongea kwa undani kuhusu sakramenti hii ya utakaso, sakramenti ya kutubu ama kitubio. Umoja huu unatoka ncha moja, ama vile ambavyo tumesema unasherehekea hapa, unasherehekea hivi ukiwa hapa kwetu, ukiwa popote pale ulipo, kwa sababu tunajua kwamba anayetoa msamaha wa dhambi ni Mungu aliye umoja, na ule msamaha wa dhambi tunapojaliwa msamaha, tunaunganishwa na Mungu mmoja sawa, tunaunganishwa na kanisa, na sisi wenyewe kama Wakristo tunalegeshwa hali yetu, tusemeaje sasa, ile hali ya amani na utulivu, kwa sababu tumesafishwa. Basi we mwenyewe unakuwa na you are once back, you have your joy. Amani yako na inakurejelea unaposafishwa zile dhambi. Vile vile unarejeshewa umoja wako na kanisa na unarejeshewa uhusiano wako na Mungu. Na hivyo basi ungamo la namna ya ungamo la sakramenti, kwa mfano hiyo sakramenti ya kitubio, linaturegeshea ule umoja. Na sio hivyo peke yake, tumesema ni adhimisho sakramenti tunaposherekea Ekaristi kwa pamoja. Tunaposherekea, tunaposhahidia wengine wapokee sakramenti ya ubatizo. Hata pale tunaposherekea sakramenti ya ubatizo huwa kuna hilo swali. Je, mngetaka tuwabatize hawa kwa imani ambayo tumeiungama? Na Wakristo kwa pamoja wanakubali, tungetaka ama tumekubali. Kwa hiyo basi katika sakramenti zozote zile lazima ule umoja utiliwe mkazo sana, manake asili yake ni Kristo aliye umoja. Na kifungo cha tatu cha umoja wetu huu, uhalifa wa kitume kwa njia ya sakramenti ya daraja takatifu unaohifadhi umoja wa kindugu wa familia ya Mungu. Succession of the apostolic office, kwamba Kristo alikuwa na wale 12, akaondoka mmoja, wakamleta mwingine Judas, Alipoondoka akamleta Barsaba. Barsaba na Matatias, sikumbuki ni mgani, utaniambia pale kwa mtandao, tuelezee ni nani ambaye aliongezewa kwa nafasi ya Judas the Iscariot. Basi wakawa wale 12. Akawapa nguvu dhidi ya yote maovu ya ulimwengu huu, akawapa uwezo wa kufunga na kufungua. Lakini na wao ikawa hangeweza kutekeleza ule wajibu peke yao, na wao wakaweza kugawia wengine ule uwezo kwa kuwekelea mikono. Na ile jambo mpaka sasa laendelea, kwamba katika daraja takatifu kuna ile tunaita apostolic succession. Ule uwezo uliotwaliwa kwa mitume sasa hivi bado watwaliwa kwa wale ambao ni maharifa wao ama ni waandamizi wao kwa njia ya kuwekelewa mikono na kupata daraja takatifu. Kwa hivyo hamna yule ambaye anapata daraja ndio aende akaanzisha kanisa lake ama akafundisha mafundisho yake, la hasha. Anapata anawekelewa mkono, anapata daraja atekeleze na kuendeleza ile kazi ya kitume iliyotwaliwa na Kristo mwenyewe. Kwa hivyo lile jambo lingine ambalo ni kifungo cha umoja, wote ambao wamepata daraja kwa ule mpangilio kutoka kwa Kristo, mitume wake na waliowafuata, hata ingawa imekuwa ikiongezeka kila wakati kwa sababu imani ya kwa Kristo inazidi kuongezeka ikielekea kila nchi ya ulimwengu, basi kuna ule umoja, manake yule aliye kuhani mtimilifu ni Kristo mwenyewe na wote wengine basi ukuhani wao lazima utoke kwa Kristo, ishara ama kifungo cha umoja wa kanisa. Basi wapendwa wa Mungu, tunapogusia huu umoja, inafaa kuwa ni kitu ambacho kina kuwashawasha ndani yako. Unajiuliza, je, mimi nimekuwa nikimalisha hiki kifungo ama nimekuwa nikikiharibu ama nikikikwaza, nimekuwa nikikijeruhi? Na palipo majaliwa tutaweza kugusia yale majeraha. Tumesema moja ya jeraha ambazo ni kusana ni jeraha la dhambi. Na majeraha mengine ni yapi ambayo yanakwaza kanisa? Linaharibu ule umoja. Manake katika umoja wetu basi inamaanisha hata sala zetu zina huo umoja. Inamaanisha kwamba misaada yetu ya kimwili na ya kiroho ina huo umoja. Na hapo ile umoja haupo, basi kila mtu ana shughuli zake, anashughulika kivyake. Tukisambaratika. Juzi tumeambiwa na Kristo kwamba hata ufalme wote ule usipokuwa na iwapo utagawanyika wenyewe, basi utasambaratika. Hatutakuwa ati tunaharibu kanisa la Kristo. Tutakuwa sisi wenyewe tunajitoa katika kanisa la Kristo kwa sababu hatuwezi liharibu. Kumbuke tangu pale mwanzo Kristo alisema kwamba hata vifungo vya wapi hazitauharibu ule hataharibu kanisa. Kwa hivyo hata wewe na mimi hatuwezi haribu kanisa kwa sababu tunaliletea majeraha. Katika yale majeraha sisi ndio tunazidi kuumia, sisi ndio tunakaa nje ya neema za Mungu ambazo Mungu ametujalia tu kwa bure. La mno ni sisi kuwa kukubali tu. Na tunakubali vipi? Tuambiwa hivi, kanisa moja tu la Kristo ni lile ambalo mkombozi wetu baada ya ufufuko wake alilikabidhi kwa Petro awe mchungaji wake. Kanisa hilo ambalo alilikabidhi yeye na mitume wengine walieneze na kulitawala. Kanisa hili linaoundwa na kupangwa kama jamii katika ulimwengu limo katika kanisa Katoliki linalotawaliwa na harifa wa Petro na maaskofu ambao wana umoja naye. Hili jambo tumeligusia tukasema kwamba Baba Mtakatifu kwa sasa aliye katika ile nafasi ni Baba Mtakatifu Francesco, na akiwa harifa Petro katika umoja wa maaskofu, basi anaendeleza iliyo kazi ya Kristo kwa ajili ya sio tu umoja wetu, bali ni wokovu na ukombozi wa huyu aliye moja na ni Kristo mwenyewe. Basi wapendwa wa Mungu, ni mengi sana tunaweza kuyagusia, lakini tutaendelea hapo baadaye, kwa sababu naamini ni ya muhimu sana tuweze kutambua umoja na ndio tuweze kuulinda na kuutunza. Ndiyo tunaposhiriki katika sakramenti zile za kanisa, tunatambua kwamba hatushiriki kwa binafsi, tunashiriki kama viungo vya mwili mmoja, mwili wa Kristo, kanisa lake takatifu. Basi tutaweza kulidhamini, kwa sababu tutajipata kwamba iwapo tufanye vile, wengine pia tuwakwaza na tuwachelewesha ukombozi wetu. Kwa sasa basi naomba niwaage kwa baraka. Lakini iwapo basi kuna mchango wote ule wa kimaswali, maoni, kumbuka haujafungiwa. Laini zetu zimefunguliwa, tuendelea kunena nasi, nasi tunene nawe, na zidi kusimama na sisi hata kupitia kwa mchango wetu ama kupitia ile paybill yetu, ndio parokia yetu ya hewani zidi kuendelea kutukumbusha mapenzi yaliyo ya Mungu na utekelezaji wa haya mapenzi kwa njia ya kanisa lake takatifu moja na la mitume. Paybill yetu tukumbuke ni 320015. Paybill yetu kumbuke ni 320015, na pale kwa account andika jina lako, na Mungu Mwenyezi atakuneemesha uendeleze kazi ya kitume aliyokuitia na wewe ukaikubali. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tukae na amani. Shukuru Mungu.
Tumshukuru Mungu. Shukrani sana Padre. Uwe na wikendi njema yenye baraka na mafanikio.
Amina.
Naam.
Asante sana Bwana Godwin.
Naam. Asante sana mpenzi msikilizaji, imegonga mida ya saa 4 asubuhi, wakati ambapo tutakuwa tunaungana naye dada yetu Judy the MC kwenye awamu ya Kisima cha Neema. Hivyo basi nami vile vile itabidi niondoke, tutakutana tena siku ya Jumapili Maulana akiridhia, tukiwa pamoja na dada yetu Mary Gitau pamoja na Nicholas Wandabwa. Uwe na wikendi njema yenye baraka na mafanikio.
Kila siku ya Jumanne hadi Ijumaa kuanzia mwendo wa saa 3 hadi saa 4 asubuhi. Jiunge naye Padri George Mwaniki, padri mkurugenzi wa Radio Maria Kenya Nairobi, katika kipindi cha Katekisimu ya Kanisa Katoliki.
Dearly beloved, another great moment that you are enriched by the great teaching of the Church as you continue to follow our Lord and accept His invitation that we know Him better, we may serve Him, and eventually we may be with Him in eternity. We also invite our Mother to pray for us and with us that we may understand and appreciate the invitation and the working of His Son in our lives.
Njoo tujifunze mengi ya kuimarisha imani yetu.
May Almighty God bless you, the Father, the Son, and the Holy Spirit. We praise the Lord.
Shamba la mizabibu, shamba la Bwana, shamba la mizabibu, shamba la.
It's 10:02.